Makofi, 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 makofi.
Aha. Aha. Hapo. Hey. Ehe.
Wala ukabila, mahakama tuko tayari kuwahudumia wananchi wote usawa bila ubaguzi, ujinsia wala ukabila.
Chapa twende.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Ni kilele cha maadhimisho ya wiki na siku ya sheria nchini. Jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Hii leo uongozi wa mahakama ya wilaya Serengeti wametamatisha maadhimisho ya wiki na siku ya sheria nchini yaliyofanyika katika viwanja vya mahakama ya wilaya Serengeti, yakiongozwa na kauli mbiu isemayo umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Fuatilia tukio hili mpaka mwisho. Jina langu ni Prince-Ema.
Mheshimiwa mgeni maalum, mkuu wa wilaya yetu Dr. Vincent Mashinji, Mheshimiwa afisa tawala wilaya Serengeti, Mheshimiwa afisa tawala mahakama wilaya ya Serengeti, Mheshimiwa mwenyekiti halmashauri wilaya Serengeti, Mheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wilaya Serengeti, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha mawakili wa kujitegemea yaani Tanganyika Law Society, Waheshimiwa viongozi wa dini, wanahabari, ndugu viongozi, wakuu wa taasisi mbalimbali na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika mwaka 2024 Samia kwa kushughulikia changamoto mbalimbali za mfumo wa utoaji wa haki nchini na katika wilaya hii ya Serengeti kwa kuzingatia misingi ya demokrasia na utawala. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yamehudhuriwa na wadau mbalimbali wa haki wakiongozwa na kauli mbiu inayosema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Kauli mbiu hii inatanabaisha dhana ya haki kama nyenzo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu na ikiweka mkazo zaidi katika umuhimu wa ushirikiano baina ya wadau wa haki jinai katika kuboresha mfumo wa haki uliopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua jinsi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyo mstari wa mbele kuhakikisha changamoto mbalimbali zinazokabili mfumo wa haki jinai zinapungua na kuondolewa kabisa. Kama unavyokumbuka, tarehe 31 Januari mwaka 2023 Mheshimiwa Rais alizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, ambapo tume hiyo pamoja na mambo mengine ilipewa jukumu la kutafuta kiini cha changamoto zinazoathiri haki jinai nchini na kutoa mapendekezo yatakayosaidia kuondoa changamoto katika mnyororo mzima wa mfumo wa haki jinai nchini zinazosababisha Wananchi kutopata haki zao ipasavyo. Pia Mheshimiwa Rais alielekeza tume hiyo ifanye mabadiliko mbalimbali ikiwemo kuangalia fikra za kiutendaji, mahusiano kati ya taasisi za haki jinai na raia, na kuzitaka taasisi za haki jinai kuendesha na kusimamia haki jinai kwa kuzingatia misingi ya sheria, weledi, usawa, uadilifu pamoja na mila na desturi zetu.
Mambo yote haya ambayo tunayaona mema ambayo tumeyaona yakitekelezwa, ikiwa ni pamoja na maendeleo tunayaona, ni kutokana na usimamizi wa haki katika nchi yetu. Na ndio maana sasa kwa utaratibu huo ukawapo na mihimili mitatu, kwamba kuwepo na serikali, kuwepo na mahakama pamoja na bunge pamoja na mihimili mingine ambayo inasaidia vyombo hivyo. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na utawala ambao ni wa sheria na ambao ni utawala ambao ni wa haki. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wote ambao mnanisikiliza hapa, sisi kama Serengeti tunajivunia sana hilo jambo, na hasa muhimili wa mahakama pamoja na haki kwa ujumla wake, kwa sababu kabla ya hapo kipindi cha nyuma, nafikiri kwa wale ambao ni wenyeji wa Serengeti wanajua ya kwamba Serengeti haikuwa nzuri sana. Serengeti ilikuwa inaelekea kama vile haitawaliki kwa sababu ya hali ambayo iliyokuwepo kwamba jamii zilikuwa hazielewani. Lakini kitu ambacho kimetuweka pamoja na kuingia katika ustaarabu huu tulionao sasa hivi ni kwa sababu ya hiyo haki. Kwa hiyo ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuweza kushukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa nchi yetu, lakini pia kwa ajili ya Serengeti, kwa sababu utulivu huu tulionao tunaona kwamba ni kutokana na hiyo mihimili ambayo nimeitaja, ikiwa ni pamoja na muhimili wa mahakama kuweza kufanya kazi yake vizuri. Na tunaweza kuona kwamba hata sasa hivi zile contradiction zilizokuwepo nafikiri kwamba zimepungua sana. Mheshimiwa Mfawidhi, nafikiri kwamba migongano iliyokuwepo nafikiri kwamba haipo. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kuweza kuipongeza sana mahakama yetu, na hasa upande wa Serengeti wakishirikiana na vyombo vingine vya sheria kuhakikisha kwamba haki na tamalaki katika maeneo yetu haya.
Kama tulivyoanza tarehe 27, leo tarehe 1 ndio tunahitimisha, na imani kuna shughuli mbalimbali zilifanyika kama vile ambavyo tulielezana siku ya ufunguzi. Ndugu zangu, niwashukuru wote kwa kuhudhuria katika hafla hii, na niwaombe kama kiongozi mkuu wa wilaya ya Serengeti, niwaombe wananchi wote wa Serengeti, kwa wale tulioko hapa na wale wanaotusikia kwa kutumia hivi vyombo ambavyo tumetengeneza wenyewe vipaza sauti, ni kwamba maadhimisho ya shughuli za namna hii ni muhimu muhimu sana katika taifa letu. Kwanza, maadhimisho kama haya yanajenga uelewa wa jambo lililoko mbele yetu kwa wananchi, lakini pia yanatusaidia kuwarithisha watoto wetu jinsi gani bora ya kuongoza nchi yetu. Kwa tunapoweka sherehe za kitaifa za kufanya maadhimisho ya jambo fulani, ni muhimu muhimu sana wote tukalipa kipaumbele na kuhudhuria na kuwa sehemu ya hayo maadhimisho. Tusipofanya hivi, tunaacha gepu, tunaacha nafasi, tunatoa fursa kwa wapinzani wa taifa letu kupandikiza mbegu zao wanazozipenda. Haiyumkiniki saa hizi, ni rahisi sana kusikia mtaani watu wanaongelea mambo ya ndoa za jinsia moja, na ni kwa sababu sisi ambao tumerithishwa na wazazi wetu hatushiriki kutengeneza hamasa ya pamoja. Matokeo yetu watoto wetu tunawaacha wanalelewa holela. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa wilaya ya Serengeti, tunapokuwa na maadhimisho kama haya, Ni fursa muhimu sana ya kutambulisha shughuli mbalimbali za kiserikali, kijamii na umma zilizoko kwenye eneo letu. Tunajua nchi ni ya wananchi, lakini lazima iwe na mwendeshaji. Hata kama ukinunua gari lako, si lazima uwe na dereva. Sasa huwezi ukawa na gari la kwako afu tena na dereva ni wewe mwenyewe. Unapokaa kwenye gari, hata kama ni la kwako, unabadilisha uhusika, unakuwa sio mmiliki, unakuwa dereva wa lile gari. Ndio maana hata askari akikusimamisha anasema nataka niongee na dereva, sio mmiliki wa nini? Wa gari. Ila ukiwa umekaa pembeni una mwendeshaji, basi unakuwa na dereva na mmiliki yuko ndani ya gari. Kwa hiyo mmiliki wa nchi ni wananchi na mwendeshaji ni serikali. Kwa hiyo serikali ya wilaya Serengeti inaweka rai yake bayana mbele yenu kwamba maadhimisho yote ya kiserikali, wananchi wote tutaacha shughuli zetu na kwenda kutumia huo muda mfupi. Tutajitahidi kuwa makini katika utunzaji wa muda na kufanya maadhimisho hayo yafanyike. Tuheshimu maamuzi ya mahakama, lakini kama mahakama walivyotueleza, wametaja mambo mengi, mojawapo likiwepo uweredi. Tutumie fursa hii kumwomba mfawidhi aongeze mafunzo na semina kwa watu wote wanaoshughulika ndani ya mahakama, wakiwepo watendaji wa mahakama, mahakimu pamoja na mawakili, ili kuhakikisha kwamba professionalism inazingatiwa katika shughuli za mahakama.
Kauli mbiu ya siku ya sheria ya mwaka 2024 ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo wa haki jinai. Na mfumo wa msingi ni haki. Haki inayotafsiriwa kama dhana inayojumuisha utoaji wa nafuu na wajibu katika mfumo mahususi wa sheria. Pia swala la ustawi wa taifa ni ule mwendelezo himilivu wa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla katika nyanja za jamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Wadau wa mfumo haki jinai ni jumuiko la watu wenye mamlaka ya kisheria ama taasisi ambazo ni sehemu ya utoaji wa haki za kijinai. Mfano, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, jeshi la polisi, jeshi la magereza na kadhalika. Historia, sera za nchi, katiba, sheria mbalimbali za nchi na utashi wa kisiasa kwa upande moja, na kwa upande mwingine jitihada za wadau wa kijinai, mikakati madhubuti ya mahakama kiutendaji katika kutekeleza majukumu yake ya utoaji haki. Kisera, ipo mipango mbalimbali ya nchi na mpango mkuu wa Tanzania wa maendeleo ya mwaka 2025, ambapo serikali ilizamiwa kwamba ifikapo mwaka 2025 kuwe na kuimarika kwa hali ya watu kimaisha, utawala bora, utawala wa sheria iwe imeshamiri, uchumi kuimarika wa kiushindani na hivyo kuwa na uchumi wa kati, ambapo sasa tuko kwenye awamu ya tatu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977 kwa marejeo mbalimbali, ibara ya 8 sehemu ya 1B inaeleza Jamhuri ya Muungano kama nchi inayoongozwa kwa misingi ya demokrasia.